Majina yangu naitwa Mchungaji Andrea Shigela, ni mchungaji inayetumika na kanisa la AICT Tanzania, Dayosisi ya Geita. Kwa siku ya leo ningependa kuzungumzia habari ya maisha na familia kutokana na uzoefu nilio nao katika huduma, hasa kuhusiana na maisha ya wanandoa pamoja na familia kwa ujumla. Kutokana na visa kadhaa ambavyo nimekutana navyo katika huduma hii ambayo ni huduma inayohusiana na maisha ya watu, hasa kuwalenga katika familia na hata maisha ya wanandoa. Mfano katika maisha ya wanandoa, katika visa vingi ambavyo nimekutana navyo ni mahusiano kati ya mme na mke, lakini tunaamini wazi kupitia maandiko matakatifu, lengo la ndoa kuwepo katika maisha ni wanandoa kuifurahia ndoa, lakini katika jamii na maisha na mazingira tunayoishi leo imekuwa ni kinyume sana. Badala ya watu kuifurahia ndoa, kumekuwa na changamoto nyingi kadha wa kadha, lakini tunachokiona hasa ni hawa wawili, mke na mme, kutokuwa na mahusiano mazuri. Na sasa unakuta mwanaume mara nyingi anakuwa ni mtu ambaye anahisi suluhisho ni kutoka nje ya ndoa na kutafuta faraja eneo jingine na kumwacha mke wake kama adui yake pale nyumbani. Na hii inatokana na kwamba wababa wengi hatupendi sana kuona madhaifu ya wake zetu na kuishi nao na kuyajali kama sehemu ya wajibu ambao tunapaswa kuwa nao inapotokea changamoto kuzitatua. Na hiyo yote inasababishwa hata inafikia wakati wa baba wengi kutojali ndoa na kutelekeza ndoa zao na kutowatunza wake zao hasa, na kuona wale wa nje wanafaa zaidi. Nimekutana na visa hivyo. Kuna baba ambaye nimewahi kukutana naye na kumsaidia, lakini alikimbia ndoa yake na kukimbilia kwa barmaid kabisa, na akawa anaishi naye kama mke wake, lakini anafanya kazi za baa. Alikuwa Mkristo ameokoka na amefunga ndoa kanisani na wakaombewa, lakini ilifika tu wakati akamwona mke wake hafai na hata akaanza kuishi na barmaid, na anajua kabisa anafanya kazi ya ubarmaid, lakini akaona yule barmaid anafaa zaidi kuliko mke wake. Lakini katika kutafiti na kuchunguza kwangu nikagundua kwamba ni mahusiano kuharibika ndani na kukaa muda mrefu pasipo kukaa pamoja na kutatua changamoto, lakini pia kutomjali huyu mama, na badala yake anamuona huyu mama ni kama kachoka sana, anapoenda kwa barmaid ni kama anaona barmaid kachangamka, ana muonekano mzuri. Kwa hiyo wito wangu katika mazingira haya, ningeomba tu wanandoa hasa kuthamini lengo hasa la Mungu kutengeneza ndoa, lakini pia kila mwanandoa kuthamini ndoa yake na kumthamini mwenzi wake na kuishi naye kama rafiki, ili inapotokea changamoto wanakaa pamoja na kuzitatua kama marafiki ambao Mungu amewakutanisha kwa kusudi la kutengeneza familia. Mungu atubariki sana.